Discuss kwa namna gani ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali. Kama taifa tumekuwa na mijadala mbalimbali, na mjadala wa mwaka huu uko themed au kwa Kiswahili chake kauli mbiu ni Potential Unleashed, namna gani tunaweza tukafungua uwezo wa vijana kupitia teknolojia, ubunifu pamoja na ujasiriamali. Na kutakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo itaanza kuanzia kesho tarehe 18. Ubunifu unatumika kwenye elimu, kwenye upande wa nishati, kwenye upande wa afya, tutaangalia kwenye masuala ya ajira, tutaangalia kwenye masuala ya population na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea kufanya mijadala na mazungumzo mengi wiki hii, na vile vile kuweza kufungua fursa mbalimbali kwa vijana tukishirikiana na wadau wetu ambao kama nilivyowataja, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa upande wa serikali, kwa upande wa wadau wa maendeleo UNDP Funguo, na kwa upande wa media Clouds Media Group.
Kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Leo tuko hapa kama alivyotambulisha mkurugenzi wa Sahara, ni katika uzinduzi wa Sahara Sparks, ambapo kwetu kama Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo tuna jukumu la kuratibu na kuhamasisha masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, tunatumia jukwaa hili kwanza kuona na kujivunia kwa vijana wanapata fursa ya kuja kuonekana, kusikika, kubadilishana mawazo, lakini pia hizo fursa za kwenda kubiasharisha biashara zao au mawazo yao. Lakini pia tume tumekuwa tunatumia jukwaa hili kwa ajili ya vijana wetu wanaopotea, especially kwenye mashindano yetu ya mseto, yale mashindano ya mashindano ya ubunifu. Kuanzia mwaka 2019 wale washindi wa kwanza tuliwapeleka Sahara Sparks. Kikubwa ni kwamba vijana wana mawazo mazuri, wana bunifu zao, lakini zitaingiaje sokoni? Kwa nafasi kama hii, fursa kama hii, kuwa na jukwaa kama hili ni sehemu ya majukwaa ambayo yanasaidia vijana kuwapa nafasi ya kutambua kwamba pamoja na kwamba kuna ubunifu, lakini soko linataka nini? Kwa hiyo hapa vijana wanapata, au wabunifu kwa jumla wanapata nafasi ya kukutanishwa, kwanza kujifunza, lakini pia kukutanishwa wakati mwingine na wawekezaji kwenye haya mawazo yao, kwenye hizo bunifu zao. Kwa sababu siku zote serikali inaweka mazingira wezeshi. Serikali sio mlaji wa mwisho, sio mfanyabiashara. Ila fedha ziko nyingi sana kwa wawekezaji wapo, lakini wangependa kwamba huwezi kuwekeza kwenye kila wazo. Unasema wazo zuri, lakini umelipackage vibaya. Sasa Sahara Sparks inasaidia kwanza kuwajengea uwezo kwamba utumie lugha ipi ambayo mwekezaji anaitaka. Pia inakuwa fursa kwa yale mawazo na ubunifu ambao tayari umefika hatua nzuri, kuwakutanisha uso kwa uso kusudi kwenda kuwauzia mawazo yao, kusudi mwekezaji aweze kuwekeza kwenye ile wazo lako ulilonalo. Kwa hiyo tunajivunia kama serikali tunapoweka mazingira wezeshi kama hayo, tunapoweka fedha zile za kuanzia fedha kuendea au kupitia wahisani wetu, wadau wetu wa maendeleo, kushirikiana na Funguo hapa, lakini baadaye kuwa na majukwaa kama haya.
Naitwa Joseph Manirakiza, ni meneja mradi wa Funguo Innovation Program ambao ni mradi wa ubunifu ulioko chini ya UNDP. Nadhani wengi mnafahamu kwa UNDP ni mpango wa Umoja wa Mataifa ambao unashughulika na maendeleo, na tunafurahi kushirikiana na Sahara Sparks kwa mara nyingine tena. Tulianza mwaka jana kama program na tunaendelea kusupport kitu kama hichi kwa sababu katika kazi ambazo Funguo program inafanya ni moja ni kuwezesha wabunifu na wajasiriamali kuweza kupata mtaji wa kuendeleza biashara zao, lakini la pili ni kwa ajili ya kushirikiana.